Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Ya kampuni ndio ziko hivyo.
Aupo?
Ndio.
Sababu ni zipi kocha ambazo ukaamua kuondoka hapa?
Sijui niseme sababu zipi, kwa maana kwamba nadhani kama unafahamu kwamba mimi sikuwepo hapa nchini, nilikuwa nje ya nchi.
Ndio.
So niliporudi nilikuwa nawasiliana na viongozi wakasema kwamba mkataba wangu, kwa sababu najua ni saini mkataba wa muda mfupi wa miezi 6, kwa sababu mpaka ligi inapokwisha tumalizana.
Ndio.
Baada ya hapo tutafanya renew mkataba mwingine, sio?
Mm.
Sasa baada ya kuondoka nje ya nchi wakafanya vikao vyao, wakati mimi sipo, kocha msaidizi wangu akahudhuria kwenye kikao, wakawa wanajaribu kutafuta jinsi gani tutafanya usajili na ripoti yangu. Bahati nzuri niliwakilisha ripoti yangu ya usajili yote, niomba niwakilishe, nikawakilisha. Bahati nzuri kwa tunakuwa tunaongea vizuri, hata niko Japani kule tunaongea, wananiambia kwa HR mwenyewe alinipigia simu wakaambia tuko pamoja, sisi tuko na wewe, kwa hiyo unataka kuondoka, lakini tuko pamoja na wewe. Kaambia hakuna shida, ngoja nirudi, tutafanya mazungumzo, nikirudi tutafanya contract ya kuongeza muda mwingine, mkataba mwingine, si ndio?
Ndio.
Nimerudi nchini hapa. Baada ya kurudi, bahati mbaya nikawa nipata msiba kajirani wa safarini, narejea, mama mkwe wangu akawa amefariki, sio?
Ndio.
Kwa hiyo tukazika next wiki iliyopita, Jumatatu nimeingia Dar es Salaam, Jumanne tukaenda kuzika kumpumzisha mama yetu.
Mm.
Na kwa sababu maisha sasa nikajua sasa, kwa sababu nimetulia sasa, nihoji baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea ndani ya klabu, sababu na nikasikia kwamba kuna CEO mpya alikuwa ameingia.
Mm. Mm. Kandoro.
Ya, nikajaribu kuhoji, bwana, vipi usajili unakwendaje usajili bwana?
Mm.
Mimi wala sipei taarifa wala kocha msaidizi wangu hapei taarifa. Kibuza kocha msaidizi anasema yeye habari hana, hapei taarifa yoyote. Wakanijibu bwana mwenyekiti akanijibu kwamba ulikuwa haupo, kwa hiyo ikawa ngumu kidogo sana wewe. Nikasema lakini kwa chat nao bado nyingine sio?
Mm.
Sasa nikasema okay, mimi sikuwepo fine. Je, msaidizi wangu inakuwaje bwana? Si yupo, mjaribu kushirikiana naye mambo ya usajili, na kama kuna usajili ambao nilipendekeza kama mmewakosa, basi tujaribu kushauriana, sio? Na kazi ya usajili afanye yeye, sio usajili. Mara nyingi na mimi ni benchi la ufundi naofanya.
Mm.
Basi kajaribu kuhoji pale, lakini kuna kama vile mimi na mwenyekiti hatukwenda sawa katika kuhojiana kule, hatukwenda sawa. Mwisho wa siku mimi ndani ya Jumanne baada ya kumaliza msiba ndo nikawahoji Jumatano iliyopita.
Jumanne Jumanne iliyopita. Ndio.
Basi baada ya kuwahoji haya maswali, akasema kwamba bwana, mimi nikahoji nikamaliza kuhojiana nao, wakunipa majibu mazuri. Nikasema usiona ushirikiano kweli na timu na benchi la ufundi kweli bwana, sioni kama kuna ushirikiano, kwa sababu kibuza mwenye changu msaidizi naye anasema hapo ushirikiano. Basi siku ya pili yake mwenyekiti ananiambia kwamba bwana, sisi tumemalizana na wewe kwa sababu mkataba umekwisha, kwa hiyo wewe bwana uko free kutafuta timu nyingine, na sisi tunakushukuru kwamba timu umeinusuru, ilikuwa katika hali mbaya kushuka daraja, tunakushukuru kwa hilo, lakini tuwe tunawasiliana. Kabla kazi yetu yenyewe ni kazi ya coaching, sisi kuajiriwa kufukuzwa ni vitu vya kawaida sana. Lakini mimi kwa sababu nifukuzi mkataba umekwisha, mimi nashukuru kwa sababu tumeishi vizuri, tumemaliza ligi salama. Basi ndio tumemalizana hivyo ndugu yangu.
See. Kwa hili limekuathiri kwenye mustakabali wako wa ufundishaji kwa maamuzi kuchelewa ya wewe na mkataba wako na Kagera Sugar?
Nadhani uathiri ni kwamba kwa sababu na kama ingekuwa amesema mapema, kwa sababu ofa zilikuja mwanzo, ilikuwa zinakuja ofa, sio?
Ndio. Ndio.
Wakati mimi ndio mkataba nimemaliza ligi imekwisha, lakini kwa sababu nilikuwa niko safarini na baadhi ya timu kawa nimezijibu majibu kama hayo kwamba mimi bado naendelea kule Kagera Sugar.
Mm.
Zingine nikatafuta kwa makocha wengine. Sasa unajua hao wanakuja kuniambia hapa, wakati nimerudi juzi tu hapa ndo wananiambia bwana, sisi tutaendelea na wewe kwa sababu baada ya kuona nimewahoji baadhi ya mambo ndio wananipa hizo habari. Sasa lakini kwa kikubwa ni kwamba hazijaniathiri sana, kwa sababu hizi kazi zetu nadhani nitaangalia kama nitafundisha, kama otherwise nitapumzika nione, na lakini naamini kwamba timu zipo, sote timu zipo tu, muda sio mrefu utakuwa sikia niko sehemu nyingine. So.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.